Asikia kadhia hii. Katika kusikia kwake, wa huwa sayyidul ansar, yeye ni mzee wa Ansar, na kulikuwa kukitokea matatizo mara nyingi akishauriwa Saad, na visa vyake ni vingi sana kwa matokeo yaliyotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Saad kumwambia, msimamo wako uko vipi kulingamana na tokeo hili, kama kile kisa alichokitaja Ibnu Hisham katika vita vile ambavyo vinaitwa Ghazwatu Hunain, Mtume kupata ghanima nyingi, kisha Mtume kutukua ghanima zote kupeleka Maka, asiwahusishe watu wa Madina hata kipaja kimoja cha mbuzi. Watu wa Madina wakazungumza, wakamlaumu Mtume na wakatokwa na maneno machafu kuhusu Mtume. Habari ilichambaa ikenda kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikima yake asema, nantaka Saad ibn Ubada. Alipokuja Saad ibn Ubada akamwambia, wewe ni mzee wa Ansar, umesikia yaliyoko mtaani? Ndiyo, nimesikia. Lawama nyingi za kulaumiwa wewe kwa kuungawa kwenu kuwasahau Ansar. Rasulullah akamwambia, wa aina anta fi dhalika, wewe kwa hilo uko msimamo gani? Saad akamwambia, inni mru'un min qaumi ya Rasulullah, mimi ni mtu nimeungana na wakwetu kama ambavyo wewe umeunga wakwenu na mimi nimeunga wakwetu. Ni kisa kirefu, hatuko huko. Hapa ni kuthibitisha ya kwamba Saad ibn Ubada ni mzee wa Kiansar akishauriwa kwa mengi sana. Sasa aliposikia kadhia kama hii asema, ya Rasulullah, Saadi amwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha raa ahaduna mamraatihi rajulan, mzee wa Kiansari, ya Rasulullah, mwanamume au mmoja wetu akimpata mwanamume na mkewe astarehe na yeye, lam yakun lahu an yuharrikahu, haiwezekani kwake kutaharaki kwa lolote, au yuhayijahu, ama kunshambulia, hatta yatia bi arba'ati shuhada, mpaka alete mashahidi wanne. Yani kama kwamba kwa hili lilishangaza kumwambia Rasulullah, hivi mtu aje amkute mkewe yuwastarehe na fulani, kwa hivyo atoke ende akatafute mashahidi wanne. Kuna Ibn Kathir amesema katika kitabu chake, asema ntokapo mimi kwenda kutafuta mashahidi wanne, sikuwapa nafasi, nikija mwanamume awe ashatoka, ashamaliza kazi, ashatoka. Kwa hivyo akasema, wallahi, Saad ibn Ubada amwambia Mtume, wallahi la adribannahum bisayfi ghairi musfihin anhu, tampigilia mbali upanga bila kumhurumia. Mtume, ni mke wangu ule shekhe, ntoke katafute mashahidi wanne, nikumpa yeye nafasi kwamba kuwamaliza shughuli yako. Wallahi, akaapa tena na apa kwa Mungu, la adribannahum bisayfi ghairi musfihin anhu, tampigilia mbali upanga bila kumhurumia. Basi Mtume alipopata hayo, Mtume anjua Saadi, wayaltafitu rasulu ila ashabihi qaila, Mtume akageuka kuwageukia masahaba zake, na Mtume asema, ataajabuna min ghairati Saadi, mwastaajabu kuhusu wivu wa Saadi? Ni mwastaajabu kuhusu wivu wa Saadi? Ina maana alikuwa ajulikana kwamba kwa alikuwa ni mtu wa nini? Ni mtu wa wivu. Basi sikiliza walivyozungumza wanavyoni kuhusu wivu wa Saad, walivyozungumza wanavyoni kuhusu wivu wa Saad, wakipokea makala haya kwa masahaba za Mtume, walivyozungumza kuhusu Saadi wenyewe. Mtume asema, ataajabuna min ghairati Saad, nyinyi mwastaajabu kuhusu wivu wa Saadi? Wallahi la ana aghyaru minhu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi nina wivu zaidi kunishinda yeye. Wallahu aghyaru minni, na Mungu ana wivu zaidi kunishinda mimi. Umepata hiyo shekhe? Yeye Saadi ana wivu mno, wivu wake atanishinda mimi, mimi pia nina wivu, na Mungu ana wivu zaidi hata kushinda mimi. Kwenye wivu wa Saadi, jamaa asema, ambia ya Rasulullahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, mwanamvuli huu kwa wivu alonao hakujaliwa katika kuoa kwake isipokuwa wasichana tu, na anapoamua kumpiga talaka alomuoa hakujasiri yoyote kwenda kumuoa aloatwa na Saad bin Ubada. Kwa maana una wivu akiwa na mke, una wivu akiwa ule mke pia amefanyeje? Hai, sisi tuweza kufikia hapo kwa wivu?
Huu mwanamke nimemuata nisikie kwamba kwa mtu amemuoa. Si hatari hiyo? Huo ndio wivu shekhe. Wakathibitisha maswala. Lakini juu ya wivu wake mimi pia nina wivu zaidi kumshinda Saad, na Mungu ana wivu zaidi kunishinda mimi. Hapana budi kila kitu tukiweke wazi. Mbona hapa Mtume kasema mimi nina wivu zaidi kumshinda he? Naam, mwanamume ni wivu shekhe. Mwanamume ni lazima awe na wivu. Na kukamilika uchuvuli wa mtu ni kuwa na wivu, kwa sababu ukitokuwa na wivu umefungua mlango kati ya milango ya udheyuthi. Maanake takuwa mke wako ufanya lolote na mke wako aweza kuchangaza, aya nini wewe sifanye wasiwasi, mke wangu hana wasiwasi. Chunao macheso hao sisi hawana wake kuchangaza kwamba kwa mume wangu hana wasiwasi, hana wasiwasi wote, waweza kuja tu. Hata kama uchelewa kuja wewe weka kichi ungoje tu, hakuna wasiwasi, weka kichi ungoje shekhe. Mkweli mtu weka kichi akamwekea mwanamume kwenye nyumba ya mkeo akamwambia ngoje mume wangu, subhanallah. Wivu ende zake kukwetu, hakuna cha wivu tena. Mtume anthibitishia kwamba kuwa mimi nina wivu kunshinda Saadi. Siku moja Mtume aingia kwa Bibi Aisha radhiallahu anha. Alipoingia akamkuta Bibi Aisha amekaa na ndugu yake tu wa kunyonya, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alieleza ahkam za ndugu kwa upande wa kunyonya, akampa hukumu wa ndugu wa nasaba. Ukinyonya na mwenzako titi moja, kwa mujibu wa jumhurul ulama walivyoafikiana, mara ngapi ndiyo awe ni ndugu yako, haki huwa ni ndugu yako kama ndugu yako wa nasaba. Bibi Aisha amekaa na ndugu yake wa kunyonya tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia, Bibi Aisha akafahamu kumfahamu Mtume uso wake. Angalia Suratu Nuru ni darasa kamili katika mujtamai wetu. Billahi alaikum, mwanamke wa Kiislamu huwa ni wa kumfahamu mume wake harakati zake. Huyu hukasirika wapi? Huyu hufurahika wapi? Lipi la mfurahisha zaidi? Lipi la muudhi zaidi? Kindara kwapi huu ndio hukosa akili? Kimwata kwapi huu ndio hukasirika? Lazima awe na hayo, na hatufundishani hayo. Lakini kuna mijitu mivuli mingine ikiona kichanda huichosa tu kama kuichosa kwenye swimming pool, chui kimya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi wake wenyu hata mkitaka kuwaingilia msiwaingilie kana mipunda. Punda ni hamumu tu zikinshika, hamumu zikinshika ijike ndilo hili hupanda, mambo akamalizika hala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake hakutaka hivyo. Kwa umma wake alimwambia sahaba mmoja, umeoa? Sijaoa. Nimeoa. Athayiban am bikra, umemuoa mrembo ama umemuoa mzee ashaolewa? Nimemuoa thayiba. Vipi Sheikh? Yani Mtume amwambia namna gani bwana, ungelimuoa mrembo wewe ili apate kucheza nawe na wewe ucheze naye, acheke nawe na wewe ucheke naye. Huu ndio mfumo aliotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayatu zaujia, si mambo ya kizungu kwamba kuachi mimi ili nijue uhai wa kindoa niende nikatafute makaseti ya kila nchi, kila nchi niangalie design yake, namna ambavyo astarehe nani tachomoka bure, na ukishtuka takuwa mwanamume hufai tena. Mzungu ni mtu wa kuandamwa malunu wa kuandamwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alokufundisha starehe. Kila ukistarehe na mwanamke nguvu unazo, bora tu ufuate ule mfumo. Haya, nenda kaandame wazungu wakupe zidonge, ukisimama usimeme haush ufilie mbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimama, ule mwanamke mwenyewe aliona kwamba kuwa Mtume hapa amekasirika kidogo, huu uso sio. Haya, angalia aliekti vipi. Bibi Aisha alimwambia, ya Rasulallah, nauona uso wako umechenji, lakini nakupasa habari, ndugu yangu kwa kunyonya hapo huwa hakuna tatizo, ashajieleza. Mumeona tofauti jama? Sasa Mtume sikiliza, akajibu nini?
Akawaambia, tazameni hao ndugu zenu kwa kunyonya, kwani kunyonya utokamana na ndaa. Mtu hula tu kama kushikwa na ndaa. Wafikiri haya maneno mepesi Sheikh, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazameni hao ndugu zenu wa kunyonya, kwani kunyonya hutokamana na njaa. Ina maana mtu kula mpaka afanye nini? Ashikwe na njaa. Hii ni dalili kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha wivu wa hali ya juu, na Aisha radhiallahu anha akamfahamu kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amekasirika, sio uso wake, na huu uso umechenji kwa kuniona mimi hivi nimekana. Kama wanawake wetu na wao walikuwa na utaratibu kama hawa ummahatul mu'minin, kulikuwa hakuna kesi nyingi. Wasemaje kama ni hasira zako kwa mkeo kwa kosa lolote, angelijitambulisha. Mfano, tapiga mfano, si mfano wa kukushika umeketi na yoyote. Chukua mfano wa kwamba kuwa wewe desturi yako huwa kila siku pengine kitoweo chako nrobo. Tumefahamiana sana. Baada dhalika, ukitoka kwenda kazini umshaacha kirobo chako, akaja bradha yake mkeo akamletea na kirobo chengine, ishakuwa nusu kilo, ndivyo sivyo? Mwanamke akakichia sufuriani chote. Ukija wewe ni lazima utaona mabadiliko, na mabadiliko yale ni lazima utauliza kwa utaratibu ili upate istifsari, ndivyo sivyo? Haya, sasa chukua hii picture. Ukisimama wewe nyumbani uwe umetoa sura za kukasirika, mke asikuulize kwamba kwa mbona nakuona umekuja na mabadiliko hayo, ili upate kupata jawabu. Moja kwa moja mwambie, mbona leo umeingia na mfuro, mbona leo umeingia umvimba namna hii? Sasa watarajia jawabu gani? Ima watarajia mbao ya kisawasawa, ama watarajia akupe neno zito kwamba kuwa wanitakia nini, kwani angalia lako. Tumefahamiana? Tapata majawabu mazito mazito. Haya, ukija kuona sufuria kidogo nyama ya ruhusu, sio ulioiacha, usifanye utaratibu vile vile. Wewe umwambie mkeo, mbona nyama hii ni nyingi namna hii? Mkeo na yeye asitumie utaratibu, akwambie watakia nini? Kula tu. Tumefahamiana? Sasa umeona maneno ya kibaharia baharia, maneno ya kia Mungu tena, maneno ya kibaharia baharia tu, hakuna utaratibu. Sasa ule mbona nyama nyingi namna hii? Kula tu, huitaki. Kama hitaki sema nenda kawa mwage makurabu na paka. Haiendi hivyo maisha ya ndoa, haiendi kinamna hiyo. Humwambia tu, mke wangu nimekuatia kirobo tu, mbona una sufuria tele imeingia baraka, wewe umekuwa mwenye siku hizi. Hivi mambo shati ende kinamna hii. Umeitufia hii nyama ama umeipika ukiwa kwa hali gani? Mke wangu, hebu niambia nami. Manake ikiwa hiyo ni siri, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Wanawake wenzetu majirani wa Kiislamu tuambie, nunua kirobo tu basi fanya hivi kwa nyingi, mambo namna hii. Basi yeye mwenyewe atakwambia hapana, mimi si mwenye wala si sharifu, ni kirobo kile kile ulichokiata wewe kama desturi yako, lakini amekuja ndugu yangu Muhammad bin Ahmad na yeye amenipa hiki kirobo, ndio leo basi tule kinini. Huwa mambo shwari, mambo baridi, lakini watu wamesomana. Mume amensoma mke akanjua alivyo, na mke amensoma barabara mke, wajuana. Mke najua mimi kifanya hivi mke wangu haridhiki, mume nalo lajua mimi kifanya hivi mke wangu haridhiki. Sio kama huivurumiza tu, mtu atakavyoifanyia tu, haiendi kinamna hiyo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyu ikiwa yeye ana wivu, basi mimi nina wivu zaidi. Lakini juu ya yote hayo akamwambia, yatlubu rasulul bayina min Hilal, akamwambia juu ya yote hayo leta ushuhuda. Walaysa ma'ahu bayina, maskini hana ushuhuda. Wayashtaddu al-amru ala rasul, jambo hili sasa likawa zito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa amelishikilia, lete ushuhuda na mbele ya maswahaba. Sasa maswahaba yale wanayasikia, basi wayatahaddathu nnasu, watu wakaanza kuzungumza. Alana yadhribu rasulu hilala, yani watu wakasema hivi sasa mtume atampiga Hilal.
Hilali leo hana lake, takula mboko tu. Kwa nini? Kwa sababu kila jinsi anavyojitetea Mtume ameishikilia, lete ushuhuda ama mboko juu ya mgongo wako. Sasa watu kule wakawa wanazungumza maswahaba, hivi sasa itatoka karari kwa Mtume ya Hilali maskini kulazwa mboko. Subhanallah. Haya, baada dhalik wayubtilu baina nnasi shahadatahu, watu pia wakazungumza kwa baada ya mboko Mtume tatangaza kubatilisha ushuhuda wake. Maskini itakuwa Hilali sasa haaminiwi tena, hakubaliwi tena kutoka ushuhuda kwa kule kuwa ametuhumu. Fayaqulu Hilal, Hilali sasa atoe sauti, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wallahi inni la sadiqun, akaapa kwa Mwenyezi Mungu na apa kwa Allah, mimi ni mkweli, nimemuona mke wangu akifanya kitendo kwa macho yangu, kasikia kwa shikio langu sauti za khiana. Ya Rasulullah, wallahi mimi ni mkweli. Wa inni, akasema Hilali, na hakika yangu mimi la arju, natarajia an yaj'ala Allahu liya minha farajan wa makhraja, Mwenyezi Mungu anitolee faraja, Mwenyezi Mungu anitolee wepesi na anitolee barabara ya kupita, manake kama si hivyo na lamboko na mke wangu ashaona raha yake itakayo, napigwa mimi. Sasa ikawa hakuna budi isipokuwa muelekee Mwenyezi Mungu. Alipomwelekea Mwenyezi Mungu, Ibn Kathir asema Hilal alisema, ewe Mwenyezi Mungu, teremsha chenye kuuchakasa mgongo wangu na hadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremshia Mtume sallallahu alayhi wasallama aya hizi zikiwa za Qur'ani na ni darasa kamili ya kuhifadhi na ni nidhamu ambayo yatwabikiwa na Waislamu katika maisha yao yote. Na asema Mtume hapo kumwambia Hilal, abshir ya Hilal, huwa na bishara nzuri, furahi ewe Hilal, faqad ja'ala Allahu laka farajan wa makhraja, Mwenyezi Mungu ashakupa wepesi na Mwenyezi Mungu ashakutolea barabara ya kuokoka. Fayaqulu Hilal, Hilal akanjibu Mtume, qad kuntu arju dhalika min rabbi azza wa jalla, hakika nilikuwa hilo nalitarajia kwa Mungu, manake ilikuwa mmekosa mbinu mimi, kila ninalolinena ni hadi tu ndizo zilizosimama kwenye uso wangu, hili ndilo nililolitarajia kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametitakabalia, zikashuka hizi aya. Aya zenyewe ni hizi ambazo nimewatafsirieni zinazosema, na wale ambao wanawatuhumu wake zao wasiwe na ushuhuda isipokuwa ushuhuda ni wao wenyewe, basi ushahidi wa mmoja wao aape viapo vinne kwa Mwenyezi Mungu, yeye ni katika wakweli. La tano ajiombee laana ya Mungu ikiwa katika waongo, na mwanamke ajitetee kwa adhabu kwa kuwapa viapo vinne kuwa mume ni katika waongo, na kiapo cha tano ajiapize hasira za Mungu ziwe juu yake ikiwa mume ni katika wakweli. Aya zikahitimika hapo. Sasa kuna kitu kilichotajwa katika hii aya. Aya imetaja katika kiapo cha tano kwa mwanamume ajiombea nini? Naam. Na kiapo cha tano kwa mwanamke ajiombea hasira, ghadhab. Ule al-laana, na huyo ajiombea nini? Al-ghadhab, hasira. Ambapo vitabu vingine vya tafsiri aliposema cha tano ajiombee hasira za Mungu, wakatafsiri hasira za Mungu kuwa laana yake na nakama yake, ghadhabu yake, kama kuonyesha kwamba laana na ghadhabu kuwa kitu kimoja. Lakini wanavyuoni wakaja wakatofautisha, wakasema hapa mwanamke amehusishwa ghadhabu, kusema kiapo cha tano atasema ghadhabu za Mungu, hasira za Mungu ziwe juu yangu. Asemaje? Lianna alghadhaba ashaddu fil uqubati min al-la'na, ghadhabu ndizo kali zaidi katika mateso kuliko laana. Walmar'atu fi iktirafiha jarimata zina, na mwanamke katika kukubali, katika kupanda kwake kosa la zina, mwanamke katika kupanda kosa la zina, Aswau min arrajuli, huwa mwovu zaidi kuliko mwanamume, firtikabihi, katika mwanamume kulipanda lile kosa la zina. Kwa maana mwanamke kupanda jarima tu zina ni kuovu zaidi kuliko mwanamume kulifanya tatizo hili la zina. Mafhumu? Hapa ndio wanavyuoni wakasema lidhalika, kwa sababu hiyo, udhifa alghadabu ila almar'a, ikategemezewa ghadhabu kwa mwanamke. Wa min jihatin ukhra, wanavyuoni wasema na kwa upande mwingine, fa inna nisaa kathiran ma yastamilna al-la'n, hakika wanawake mara nyingi huwa wakitumia hii lana. Farubama yajtarianna ala tafawuhi, kwenda wakafanya ushupavu, alaysa kadhalik, wakatumia kilima hiki cha lana, na ikawa pengine ni mambo ambayo ni ya uongo kwa kule kuzoea kwao jambo hilo. Bikhilafi ghadabillahi, kinyume na hasira za Mungu, waambiwa tadabbar hadha. Ibn Kathir naye asema hivi, fakhassaha bilghadabi, Mwenyezi Mungu amemhusisha mwanamke kwa hasira, kama anna alghaliba, kama ambavyo sana anna rajula la yatajashamu fadihata ahlihi wa ramyaha bizina, mwanamume hajasiri siku zote kumfedhehi mkewe na kumpiga, kumrushia temko hili la uzinifu, illa wa huwa sadiqun, isipokuwa huja akafanya hayo akiwa ana uhakika, akiwa ni mkweli. Maadhurun, tena akawa ni maadhur. Kuwa maadhuri ni kwa kuwa hana namna, ni mimi kulirusha tu hili neno kwa mke wangu kumwambia umefanya kitendo hiko. Wa hiya ta'lamu sidqahu fima ramaha bihi. Ibn Kathir asema na mwanamke mwenyewe huwa ajua ukweli wa ule mume kwa lile alilontuhumia. Mwanamume akintuhumu mkewe, mkewe huwa ana uhakika kwamba kwa haya aliyosema mume ima ni kweli ama ni sawa. Jama, mfano nkana mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa nje ya ndoa, mama na baba, nani mjuzi zaidi? Mjuzi zaidi ni nani? Mjuzi zaidi mama, ndugu zanguni. Mama ndiye anajua kwamba kwa huu mtoto hakikatan ni wa kichanda cha huyu bwana, na ndiye anayejua kwamba kwa huu mtoto si wake, tambandika tu. Mafhumu? Mama ndiye mwenye ujuzi. Walihadha, kwa sababu hii, kanat alkhamisa, kilikuwa kiapo cha tano, fi haqiha, katika haki ya yule mwanamke, anna ghadhab Allahi alaiha, ghadhabu za Mungu ziwe juu yake. Walmaghdubu alaihi, sikiliza Ibn Kathir alivyotafsiri, yule ambaye ni maghdhubun alaihi, aliyeghadhibikiwa na Allah, huwa alladhi ya'lamu alhaqa, ni yule anayejua haki, thumma yuhidu anhu, kisha akaipinga. Sasa pale hata akifanya kiapo huwa ajua mimi naapa, lakini ukweli uko kwa mume, huwa ajua. Ndipo hapa akahusishwa ghadhabullah na ule akahusishwa laanatullah, kwa sababu mwanamke huwa ajijua hivyo. Tayib, kitu gani ambacho hivi sasa ni muhimu sana kilichobaki? Muhimu kilichobaki katika hukumu tulizozizungumza ni namna sasa ya kule kuapa. Hapa Qur'ani imetuangazia tu namna sasa waapa vipi na waapa mbele ya nani. Hapa bila shaka mbele ya hakimu, mbele ya hakimu au yule ambaye atakuwa naibu wa hakimu. Wataletwa wote wawili. Mume akisimama akifanya kiapo, mke aambiwa anakaa chini. Akimaliza mume anakaa chini, mke anafanyeje? Anasimama, anatoa kile kiapo. Baada dhalika tuangalie sharia ikatoa hukumu gani. Kwanza hapo asema wanavyoni wameafikiana kwamba haijuzu kufanya liani mpaka ufanye mbele ya hakimu ama mbele ya naibu, na mmoja wao kati ya wawili wanaofanya liani akikataa au jambo likithubutu kwake, hulazimika kuwekewa hadi ya kisharia, lakini kabla ya hapo hufaa kutolewa mawaidha. Sasa ambiwa yule jaji kwanza atawapa mawaidha haya kwenye kiapo. Kwanza, kaifa li'anu wa tariquhu, li'an ni vipi na njia yake, ile njia ya li'an unafanya vipi ile li'an? Anasema Ataletwa mwanamume na kaifia yake wadhih, an yabda azawj, kwanza ataanza ni mume. Pengine nikikuuliza swala, kwa nini aanzishwe mume? Naam ya ikhwata aliman, kwa nini kiapo kwanza aanzishwe mume? Naam,
Kwa sababu mume ni mkweli.
kwa sababu mume ni mkweli. Mwingine, kwa sababu yeye ndiye mwenye kushtaki na yeye ndiye aliyeona na yeye ndiye mwenye kutuhumu, ndivyo sivyo? Tayib, ndipo akaanzishwa yeye kwanza kiapo. Jazakallahu khair. Mafhum? Sasa tutaujua ukweli wake na uongo wake kwenye kiapo chenyewe. Mafhumu ikhwa? Haya, twende. Ataanza mume. Kuanza mume atasema mara nne maneno yanayofuata. Kujilani ni kusema hivi: ashhadu billahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kilima cha ashahada kinakuja kwa maana ya kiapo, alhalf. Sasa kumetiliana nguvu juu ya wanavyoni kusema, je, kiapo ni yamini ama kiapo ni ushuhuda? Akisha kuapa huwa ametoa ushuhuda kuhusu lile tendo ama huwa amefanya kiapo kuhusu tendo? Kuna baadhi ya wanavyoni wanasema kwamba kuwa huwa ametoa ushuhuda na kule kuapa kwake hakuitwi kiapo, yamini. Kwa hivyo ni ushuhuda tu ulosimama pahala pa mashahidi wanne. Mupo wanavyoni wengine ambao ndio jumhurul ulama wanasema haa, shahada hii, ushuhuda huu ni kiapo. Kwa nini? Kwa sababu kilima cha shahada huja kutumika kwa maana akiapo. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, wanapokujilia wanafiki huapa kwamba twashuhudia na twakubali kwamba kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Angalia, kisha Mungu mbele akabainisha kwamba kuwa kweli ni kiapo. Kwa nini? Kwa kuwa wanafiki ittakhadhu aymanahum junna, wamechukua mayamini yao, viapo vyao kuwa ndio kinga ya kuficha maovu yao. Sasa jamaa wakasema hii hani mayamini. Sasa unasema mwanamume atasema hivi, ashhadu na.